Rise following the Utumishi Girls School fire in Gilgil, Nakuru County that claimed 16 lives. A section of parents whose daughters are being held for interrogation in connection with the tragedy are demanding answers. They say they have not seen their children since yesterday and are now demanding to know their whereabouts.
Tumekaa hapa like 3 hours or thereabout with no information, but shortly kuna officers wametoka huko kwa shule, wamekuja wakasoma majina, wakatuambiwa tukue katika vikundi vitatu. One group ni ya wale watoto wao wamezuiliwa hapa so that they can assist in investigation. The second group ni ya wale already wanajua watoto wao wamewaacha. Kikundi cha tatu ni wale hawajui mahali watoto wao wako, and that is the group that I was in. So tumepeana jina la mtoto na ndio ametuambia wacha warudi ndani wakuja watuambie the position of the girl.
Hadi saa hizi sijajua kwenye sister yangu ako, na tumekuja hapa kwa shule na wamekataa tuingie. Sasa kwa saa hizi sijui sister yangu kama ako uhai ama yuko uhai. Tulikuwa tumeongea kama wiki, kama mwezi moja.
Sasa ni kama mashule imepatiwa injinia na nini wa kujenga, lakini ni bure tu, kwa sababu hata mtoto hawezi rukia kwa dirisha. Mtu akienda kwa minister atakuta nyumba yake iko na madirisha 10 na iko hewa inaingia mzuri, lakini kwa domu ya watoto kadirisha ni futi 2 kwa 2. Hata mtoto ikipatikana accident hawezi ruka.